Tumetembea kote Kenya na Afrika Mashariki
Kukutana na wakulima wenye bidii,
na kuwapa utaalamu na ujuzi wanaohitaji kuboresha mashamba yao na kuwa na ukulima wenye faida.
kupata mavuno mazuri.
Tutaona jinsi wakulima katika eneo hili wanaweza kujifunza kutoka kwa wataalam na baina yao kwa njia na hali.
Jiunge nasi na wataalamu wetu katika safari hii. Jumuika katika maisha ya familia hizi wakifanya mageuzi.
Karibu kwenye Shamba Shape Up Safari. Karibu kwa Shamba Shape Up. Tuko hapa Kibirichia ya kaunti ya Meru. Tunataka kuonyesha kwamba kuna nafasi ya kuboresha shamba lako.
Na kwamba mkulima aliyeelimika ni mkulima bora. Twende kazi.
Tuko hapa kukutana na Nicholas. Mama yake anafurahi kuwa naye akisimamia shamba lake kubwa, pia kwa msaada kutoka kwa baadhi ya wanafamilia. Bwana Nicholas, ulianza kulima lini?
Maisha yangu mbeleni nilikuwa nafanya kazi mjini town na nikaona ni kama nina haso, si ati napata pesa inafaa. Yeah.
Maisha ya mjini ilikuwa namna gani?
Pesa kidogo ya tumbo, halafu school fees kidogo, halafu inaisha, unabaki hauna kitu.
Kwa hivyo sasa unataka pesa.
Sasa nataka kuwa mkulima hodari ndio nipate pesa ya kutosha. Uone kama uko na milioni kadhaa mahali.
Ukuwe milionea.
Yeah.
Sasa ungetaka Shamba Shape Up wakusaidie vipi?
Nataka wanisaidie na masomo, nisaidie na teknolojia na pia nisaidie kulink na makampuni zenye zinafanya kazi. Wanisaidia wakulima ndio niwe mkulima mkubwa.
Haya basi Nicholas, usitie shaka, Shamba Shape Up tuko hapa na tuko na wataalam. Na tutafanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba wewe umekuwa mkulima ambaye yuko shaped up. Haya. Wanang'ombe, mboga, nepia na viazi. Nicholas ametumia muda na juhudi nyingi kuwekeza kwenye mimea yake ya viazi. Amekuwa akijaribu njia mpya ya kupanda viazi kutoka Lakeland inayoitwa Viazi Power. Viazi Power inatumia mchanganyiko wa mbolea ambao utaongeza idadi, ukubwa na ubora wa viazi kwa kila mmea. Tiba ya kwanza inafanywa wakati wa kupanda, ambapo mbegu za viazi vinalowekwa katika mchanganyiko wa kupandia na kupandwa na mbolea iliyoboreshwa. Kuna tiba tatu zaidi za kufanya na tuna mtaalamu kutoka Lakeland kutuambia kuhusu tiba ya pili. Nicholas, umefurahi sana ya kwamba unafanya kilimo biashara na unataka kuimarisha viazi vyako na tutakusaidia.
Bwana Nicholas, vile ulivyotumia Viazi Power mara ya kupanda, sasa hivi viazi yako inakaa namna gani?
Inakaa mchanganyifu, nzuri zaidi kwa rangi, sio kama mbeleni wakati sikuwa natumia Viazi Power.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo umefurahishwa?
Tayari imefurahisha.
Anaona tabasamu kabisa. Sasa kabla mkulima kutabasamu, sasa hebu tuelezee viazi vya Bwana Nicholas ziko katika kiwango gani?
Viazi za Bwana Nicholas ziko katika kiwango ya vegetative stage ambao kwa Viazi Power tunaita ni 10 leaf stage. Ni wakati ambapo viazi yako iko na majani 10 hivi ambayo yana size ile kubwa. Ni wakati ambapo unaweza ukaanza kufanya foliar application, kwa sababu yakiwa majani makubwa yanaweza yakakula hii chakula kwa wingi. Ndiposa tunasema ni 10 leaf stage kwa Viazi Power.
Haya basi, na mkulima ataanza wapi?
Mkulima ataanzia kwa kuchukua folia zetu ambazo za Viazi Power ambazo tunaziita 10 leaf stage, ambao ni mchanganyiko wa madini mengi ambao kwa wakati huu mmea unayahitaji ili iweze ikaendelea kuwa ndefu, iweze ikaweka hiyo kijani kibichi, ili iweze angalau kugeuza hii jua yetu ikaweze ikakuwa chakula. Kwa hivyo tutakuwa tunachukua product mix tank, yani ni tanki ambao tutakuwa tunachanganyisha haya mafolia, kisha baadaye tutaweza kuiweka kwa pump, alafu nitakuonyesha jinsi tunafaa kupiga sasa kwa viazi zetu.
Aha.
Ndio.
Nafikiri kwa kwanza tuanze kuonesha mkulima jinsi ya kuchanganya haya madawa na kisha kuyanyunyuzia kwenye mmea wake.
Ndio.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya. Matawi yakiwa 10 ni wakati wa kupuliza. Pulizo hili ni ya lishe iliyochanganywa pamoja na huja katika kifurushi tayari kwa hatua hii ya kutibu. Hakikisha unavaa nguo za kujikinga wakati wa kutumia madawa ya kemikali na daima soma maelekezo.
Kila pakiti au furushi kutoka Lackland kitakuwa na kila kitu unachohitaji kunyunyizia nusu eka katika hatua hii wakati mimea ina matawi 10. Enrich, Multi-N, NHK, Vitazine, Amcopest na Maxiboost. Changanya vizuri na mimina kwa makini kwenye shanta au knapsack. Kila kitu unachohitaji vinakuja kwenye kifurushi kimoja. Wakati wa kupulizia, vaa kabuti, glavu, kizimbapua, miwani. Puliza kwa mfumo sawa kwa kila sehemu ya mmea. Wiki 2 baada ya kupuliza, rudia kupuliza ili kuvipa viazi msisimko vinavyohitaji. Kwa awamu ya tatu kwa taratibu ya Viazi Power itakuwa kupuliza matawi mara ya 3 na ya 4 wakati mmea unapotoa maua ili kupata mmea bora. Wakulima wamekuwa wakipata gunia 50 hadi 60 kwa nusu eka kutumia njia hii. Kwa kutumia njia ya Viazi Power, unaweza kuongeza mavuno yako ya viazi maradufu na viazi vitakuwa vya ubora wa juu na vikubwa.
Kinachofuata nina rafiki mzuri wa Shamba Shape Up, John kutoka Coopers, amekuja kumshauri Nicholas kuhusu ng'ombe wake, haswa ng'ombe mmoja. John, Nicholas hapa ana ng'ombe wengi.
Aha.
Na sasa Marula hapa ana mimba.
Ah, Nicholas, hongera. Naona mwezi ujao tutakuwa na ndama kwenye hizi zizi. Na ni vyema sababu unajua ng'ombe akiwa naongezeka tupata maziwa maradufu na itakuwa ni faida kwako na faida kubwa. Na hii mahali pake huwa unapasafisha kiaje?
Hapa mi hupata nafasi na nasafisha katikati ya saa 7 na saa 8 mara moja kwa siku.
Mara moja kwa siku.
Yeah.
Ni vyema kila wakati huwa unaweza safisha pahali pale ng'ombe anakaa. Sana sana huyu ambaye ako na mimba, asipokaa pahali papo ni pasafi, atakuwa na ile shida ya mastitis, ile ugonjwa ambao unaitwa na bakteria. Na unajua hiyo ugonjwa wa bakteria unaingianga kwenye titi la ng'ombe kutoka nje, hiyo uchafu yote inaingia na inafanya hiyo ng'ombe kuwa hasara. Pia ni vyema kuwa panapasafishwa na pia unapaweka dawa ya disinfectant ya Cupacide ambayo hiyo dawa itakaa kwa muda wa siku 7. Kwa hivyo ni vyema kwanza unasafisha asubuhi na jioni mara mbili kwa siku. Alafu baada ya siku 7 unapuliza hiyo dawa inaitwa hiyo Cupacide, na Cupacide itasaidia sababu itakuwa inaangamiza hizo virusi zote, hizo bakteria zote ambazo zinaweza leta hiyo ugonjwa wa mastitis, na huyu ng'ombe wako atakuwa ako salama wakati atazaa. Sababu ile inakuanga ni kuwa ng'ombe anapozaa unakuta hiyo ng'ombe ako na mastitis. Kumbe hajapata mastitis wakati huo, alipata mastitis wakati alikuwa na mimba. Kwa hivyo ni vyema hata tukimlisha, tukimtunza vizuri, na pia pale anakaa tupaweke pale pasafi na pale na tumeweka hiyo dawa ya Cupacide, ili akizaa atakuwa na shida ya mastitis na utapata hasara ya huyo ugonjwa, sababu hiyo ugonjwa inakuwa ni hasara kubwa sana kwa mkulima. Naomi, si tumsaidie Bwana Nicholas kusafisha hapa?
Kweli kabisa, niko tayari. Nicholas, uko tayari?
Uko tayari? Ah, sawa basi.
Niko chojo.
Haya, okay.
Tuendelee basi.
Hakikisha unafagia na kuosha eneo mara 2 kila siku na acha sakafu safi na kavu kuzuia magonjwa kuenea. Kisha kumbuka kuweka dawa ya kukinga mara moja kwa kila wiki. Changanya mililita 25 za Cupicide kwenye lita 10 za maji na kutumia mchanganyiko kusafisha banda. Cupicide ni dawa mzuri kwa kuweka banda ikiwa safi. Unaweza pia kutumia kusafisha banda la kuku. John, tumeosha tukanyunyuzia dawa kwenye zizi. Sasa ungekuwa na ushauri mwingine ungependa kumpa Nicholas kuhusu chakula cha ng'ombe?
Bwana Nicholas, unatengenezeshaje hii chakula chako?
Yes. Natoa napier grass kwa shamba, natoa oat kwa shamba na wheat straw natoa kwa store, kisha nakata na chaff cutter.
Aha. Aha. Ah, mzuri mzuri. Nikiangalia chakula chako ni vizuri sana sababu unaona ushakata vile chakula kutoka kwa shamba, napier grass, oat, umekuja umechanganya vizuri. Lakini kuna kitu moja ningekuambia ufanye. Cha kwanza ni kuwa hii napier grass na oat kutoka kwa shamba ni vyema unakuja unaiweka pahali inakauka kiasi, maji ya hiyo majani inaenda chini, ili ukichanganya na hii chakula kingine ambayo ni hii wheat straw inakuwa iko mzuri na chakula na ng'ombe huyo atakuwa anakula chakula hicho kwa wingi. Cha pili ni kuwa ni vyema unachanganya kiwango cha 50% 50% Mchanganyo wa kile chakula ambacho kina maji maji na kile ambacho ni kikavu. Kikavu tukimaanisha wheat straw, na kile kina maji maji ni hiyo napier grass na hiyo oat. Ukichanganya nusu nusu, utawezesha hiyo ng'ombe akila hicho chakula kitakuwa kinampea faida ambayo inahitajika, na atakuwa kula kingi na dry matter kwa mwili wake itakuwa kwa kiwango kile kinachofaa. Ukishafanya hivyo, utakuwa umepatia ng'ombe wako balanced diet na ile chakula ambacho ni lishe bora kwa ukulima wako na kwa maziwa na kwa utunzaji wako wa ng'ombe.
Nicholas anahitaji kunyausha malisho yake kabla kuwapa mifugo na achanganye na kiasi sahihi cha malisho makavu. Lakini sio chakula sahihi pekee kinachofanya utofauti. John anamwambia Nicholas ng'ombe mwenye mimba anahitaji vichangamshi. Maclick Plus inamsaidia ndama kuwa na mifupa imara na kumsaidia mama kutoa maziwa mengi na kuzaa kwa urahisi. Kupa Kula Advanced Formula ni ya kuongeza protini, kumsaidia ndama kukua na mwili imara, pia husaidia mama kuwa na nguvu na afya na kuongeza kiasi cha maziwa. Kutumia hivi vichangamshi, ndama atakuwa na nguvu, mwenye afya na atapata maziwa ya kutosha kumsaidia kukua. Na ng'ombe pia ataweza kuendelea kutoa maziwa baada ya kuzaa na hata kuwa na matatizo na homa ya maziwa. Nicholas sasa amejua jinsi ya kumudu ng'ombe wenye mimba na kujiandaa kumlisha vyema pamoja na vichangamshi kutoka Coopers. Tayari ameanza kumpa ng'ombe baada ya kusoma maelezo yaliyopo kwenye pakiti.
Kifuatacho, baada ya kupima udongo wa Nicholas, mtaalamu anampa mashauri juu ya top dressing na pia anajifunza jinsi ya kuweka kumbukumbu za biashara yake ili kupata faida nzuri. Ukitaka kupokea vipeperushi vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi na neno zote pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Ikiwa unataka tu kipeperushi cha kipindi hiki, tuma ujumbe mfupi pamoja na jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Bado tuko hapa kaunti ya Meru ambapo mkulima Nicholas anatarajia mavuno maradufu.
Na pia tumehakikisha kwamba ng'ombe wake ana raha, ana afya, akitarajia ndama. Kazi ni mingi sana. Mavuno ya afya hayatokei tu kama ajali shambani. Unahitaji kushughulikia udongo kwa matokeo mazuri. Na hapo ndipo kupima udongo kunaweza kuwa chanzo cha kufanikiwa kwa shamba lolote. Soilcares wana gari la kupimia ambalo linaweza kutembelea miji na maeneo yote nchini. Sampuli ya udongo inachukuliwa na inaweza kuchunguzwa kwa masaa machache. Kufanya kipimo cha udongo kitakwambia haswa cha kuweka kwenye udongo wako na ni aina gani ya mazao unayoweza kukuza. Paul kutoka Mea Fertilizer yuko hapa na ushauri mzuri. Kwanza kabisa tueleze, kufanya utafiti wa udongo una umuhimu?
Bwana Nicholas kwanza angetueleza kama amewahi sikia hiyo maneno ya kufanya utafiti wa mchanga.
Bwana Kariuki, kusema ukweli nimefanya mbeleni kwa block moja, na niliporudishiwa results sikuwa na mtu wa kunielezea hasa nafaa kufanya nini.
Kitu ya kwanza, wakati umepima udongo wako, unakuja kuelewa ni mbolea gani utakuja kutumia. Kitu ya pili, unaweza kuelezewa kiwango cha mbolea yenye utakuja kutumia kwa hiyo shamba yako. Kwa hivyo hautakuwa na ile hasara ya kutumia mbolea pengine yenye haitoshi ama unatumia mbolea mingi sana.
Ehe. Okay, na sasa naona una matokeo ni yapi?
Matokeo ya shamba ya Bwana Nicholas niko nayo hapa. Wenzetu kutoka Soilcare wametufanyia kazi mzuri hapa. Lakini Bwana Nicholas ni kwamba mchanga yake iko na acid. Na Bwana Nicholas, tungependa kwanza utuelezee venye umekuwa ukitumia mbolea kwa hii shamba yako.
Kwa kusema ukweli, nilipofunzwa katika shule nilielezwa tunatumia DAP kwa kupanda, halafu kwa kutop tunatumia CAN.
Mwalimu alikuelezea unaweza tumia hiyo DAP na CN, lakini zaidi ya hiyo unastahili sasa upate ukulima wa kisasa. Kila mbolea ina manufaa gani kwa shamba yako? Sasa kwa mfano, tukiangalia hii matokeo ya shamba yako, tunaona kwamba kuna acid mingi.
Na kenye tungependa kuelezea Bwana Nicholas ni kwamba DAP huwa inaongeza acid kwa mchanga. Kwa hivyo sasa tunaweza jua kwamba kutokana na vile alisoma kwa shule, ikiwa amekuwa akitumia DAP mwaka nenda mwaka rudi, inaweza kuwa imeleta hii madhara. Na wakati acid imeongezeka kwa shamba, tunakuanga na shida ya madini zingine kama phosphorus. So Bwana Nicholas, ukiweza kupima mchanga, utakuja kuelewa hiyo maneno yote yenye nakuelezea. Tukiangalia hizi results zake kwa kina zaidi, tutaona kwamba kuna upungufu wa nitrogen, tukaona kwamba phosphorus iko sawa na pia potassium iko sawa. Kwa hivyo tukiingia kwa shamba yake, kila wakati atakapokuja kupanda mimea atakuja kuona inabadilika rangi, haina ile rangi ya kijani kibichi. Kwa maana shamba yote inastahili kuwe na kijani kibichi mimea yote.
Na hiyo ni ukosefu wa nini?
Na hiyo sasa inatuonyesha hiyo shamba yake iko na ukosefu wa hiyo madini tunaita nitrogen.
Wa nitrogen. Ehe.
Yeah. Sasa kulingana na matokeo ya hii udongo wa Bwana Nicholas, tumeona ni vizuri tuweze kumsaidia kuangamiza hii shida yenye ako nayo ya nitrogen. Tukamletea hii fertilizer tunaita CAN 27% yenye itamsaidia kuongeza hiyo madini ya nitrogen kwa shamba yake. Kwa kawaida Bwana Nicholas, huwa tunashauri mkulima kuweka 10 grams kwa mmea ya mahindi, lakini kulingana na venye shamba yake iko, tungemshauri aweke kwa mara mbili.
Umesema nigawanye top dressing yangu kwa safari mbili. Nafaa kuifanya namna gani?
Mara ya kwanza wakati mahindi yake imefika urefu wa magoti, na wakati ya pili ataweka wakati mahindi imefika kutoa ile maua ndio ikuje kuzaa. Kwa hivyo sasa ile gramu 10 yenye tunasema aweke kwa mmea moja ya mahindi itabidi aweke mara mbili. Kwa hivyo atagawanyisha mara mbili ikuwe gramu 5 5.
Aha, asante sana. Kwa hivyo sasa unaweza kutuonyesha vile tunaweza fanya top dressing.
Sasa tunaweza fanya.
Haya, asante sana Paul. Nicholas anahitaji mbolea CAN kupiga jeki mahindi yake. Anatakiwa kupalilia na kupunguza mahindi yake kwanza ili mmea uweze kutumia mbolea yote iliyowekwa. Nyunyizia gramu 5 au kijiko kidogo kimoja cha CAN kuzunguka sehemu ya chini ya kila mmea au chini katikati ya kila mstari. Top dressing inatakiwa kufanywa mara mbili katika msimu. Mwanzo wakati mahindi yako kimo cha magoti na wakati matawi yanapoguzana. Unapojua mbolea sahihi ya kutumia kwa udongo wako na uweke kwa usahihi, utapata faida nzuri kutokana na mazao makubwa na yenye afya. Hivyo, kulipia upimaji wa udongo na mbolea nzuri ni kitu chenye faida kukifanya.
Kwa msaada wa wataalamu wetu, tunahakikisha Nicholas atakuwa na biashara yenye mafanikio. Kufanikiwa sio tu kazi kwenye shamba au kwenye banda la ng'ombe. Bwana Wambua, ni muhimu sana kwa mkulima kuzingatia ujuzi kutoka kwa wataalamu ili aweze kufanikiwa, awe mkulima bora zaidi. Lakini sio tu peke yake, lazima pia mkulima aweke rekodi ya shamba lake. Ni muhimu.
Ni muhimu sana kuweka rekodi katika ukulima wako, na unapofanya ukulima kama una rekodi pia utapata shida katika kule kuangalia shamba lako ama ukulima wako. Kwa hivyo unaposema we ni mkulima ambayo unataka kufanya ukulima wako kwa ile njia ambayo inafaa, ni vizuri ukuwe na rekodi. Na rekodi ya kwanza ni kuwa na ile tunaita cash book, itakusaidia wakati unafanya biashara yako. Na hapo ndio utarekodi ng'ombe zako ni ngapi, mbuzi zako ni ngapi, kama ni kuku ni ngapi, na hiyo itakusaidia wakati unaporudi baada ya mwezi, unaweza kukaa chini na ujue uliuza maziwa pesa ngapi. Na kama ni kutumia ile matumishi, utaweza kujua pia umetumia kufanya nini ile pesa yako umefanya biashara nayo, na biashara yako itakuwa kwa ile njia inayofaa.
Wacha muulize Bwana Nicholas. Bwana Nicholas kakuuliza kwa sasa una mbuzi wangapi?
Naelewa niko na mbuzi wangapi, haina shida.
Unajuaje una mbuzi wangapi?
Nasiangalia kila siku asubuhi.
Kwa hivyo umeweka hiyo nambari kwa kichwa.
Rekodi ni ya muhimu na itakuwezesha kufanya biashara. Bila rekodi kwa ukulima wako utapata hakuna biashara. Ndio sababu wakulima wengi huwa wanaanguka kila siku kwa sababu hawana rekodi, wanaweka rekodi yao kwa kichwa. Na wakiweka rekodi kwa kichwa, wakati anafanya mambo mingi huwa anasahau kwa kila wakati. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa na kitabu ambao utakuwa unaandika ni nini umefanya, gharama yako ni gapi, umeuza nini na unafanya nini, na itakusaidia na utaweza kujua kesho yake ni wapi utainua na ni wapi unahitaji marekebisho, na utapata biashara yako inanawiri na kutakuwa na shida yoyote.
Swali Bwana Nicholas.
Niko na swali. Nakuuliza, je, kama operations imekuwa kubwa, lazima uweke pamoja ama unaweza kutofautisha?
Katika kitabu chako cha kumbukumbu, weka kila biashara tofauti. Weka kumbukumbu ya gharama ya kila biashara mbalimbali. Kwa mfano, weka kumbukumbu za ng'ombe wa maziwa pamoja, kama kiasi gani unatumia kwenye Maclick Plus na kiasi gani unapata kwenye mauzo. Hivyo utajua biashara gani ina faida na gani inahitaji kufanyika kazi zaidi.
Kwa hivyo ukitengeneza cash book yako itakupea ile tunaita mwelekeo ambao utakuwa unaangalia vile una record, na utakuwa unajua kama ni kuku una record, kama ni mayai umeuza una record. Kuweka rekodi ni muhimu sana. Hiyo itakusaidia na hata itakusaidia kuangalia katika hali ya nyumba, boma, kama ni chakula unanunua, unatumia pesa gani, ni ile ya biashara ama ni ile umepata faida nayo. Kwa hivyo ukiweka rekodi utaweza kujua faida ile nimepata ndio nitatumia kwa kufanya yale mambo mengine. Na hata kuweka akiba kupitia kwa rekodi itakuwezesha kujua ni akiba kiwango gani utaweza kuweka kwa bank ama kwa Savings and Credit Cooperative Society, ambapo ukiweka ile akiba pale utaweza nao kurudi tena baada ya muda kidogo, na unataka kupanua biashara yako, utaweza kurudi tena na kuomba mkopo kupita hapo na kuweza kuinua ile biashara yako.
Swali lingine.
Swali la pili kwa Bwana Steve. Umesema nikiweka savings zangu mzuri naweza kupata loan nikitaka, lakini nimejaribu hiyo, mabanki zote zinaniambia lazima niwe na security. Sasa sielewi vile umenieleza mbeleni na vile nimeeleza watu wa bank kama kuna tofauti.
Njia moja ya manufaa sana wakati unataka kuomba mkopo, tumesema hapo mbeleni, ni kuwa na rekodi. Ile rekodi itakuwezesha unapoenda bank na umeweka savings zako pale, itakuwezesha kuonyesha the bank manager ambaye ataangalia vile biashara yako imefanya, ile muda umekuwa umefanya biashara yako na ile faida unapata. Na kupitia hiyo ataweza kama bank manager ataweza kukupea maagizo kulingana na ile loan unaweza kopa kutoka hapo na vile unaweza kupanua biashara yako. Kama bank manager hajaona record, then itakuwa ngumu kwake kuweza kukupea mkopo. Zile savings zako unaweka pale huwa zinasimamia mkopo wako. Kwa hivyo unapoweka kiwango mzuri utaweza kuomba loan kupitia kwa bank ama kupitia kwa sacco na itaweza kukusaidia. Kwa hivyo ni vizuri kuwe na record, na record ndio inaongea na ndio itasema biashara yako kama imenawiri ama inafifia.
Kuna jambo lingine ambalo Bwana Nicholas anafaa kuzingatia.
Ile jambo muhimu wakati anafanya biashara yake na ukulima yake, ile pesa anapata anaitumia aje. Njia muhimu ni Nicholas, weke ile pesa unaopata katika biashara uweze kuinvest ama kuirudisha tena kwa biashara yako, na itaweza kuleta mazao kwa wingi na utaweza kupanua biashara yako. Ile ingine unaweza weka savings vile tumesema, ni muhimu sana ufanye planning na itakusaidia kujua ni wapi unaelekea katika ukulima wako.
Asante sana Bwana Wambua. Tunajua Nicholas amejifunza mengi kuweka shamba lake kuwa biashara bora. Anaweza kutumia kumbukumbu anazozifanya kupata mikopo kutoka benki ili kuboresha shamba lake na kupata fedha zaidi.
Na muhimu sana, mama yake amefurahi kwa vile usimamizi wake utaboreka. Kila la heri Nicholas.
Sasa niambie, ukiwa na maswali yoyote kuhusu ukulima wako, tuseme ng'ombe wako ama mimea yako kwa shambani haikui vizuri, na ungekuwa na maswali kadhaa, haya maswali mnauliza nani?
Within us, from the radio, from you experts.
Kwa hawa wazee wazee.
Sasa unajua kwa hiyo simu yako unaweza pata ile habari yote kuhusu ukulima unayotaka. Kama sasa tuseme kama ng'ombe wako ni wagonjwa,
Hali ya hewa,
Kama kuuza mauzo kwa soko iko namna gani siku hiyo,
kujua kama utapata faida kwenye mimea yako, na pia kujua ni mbegu gani ambazo utapanda kwenye shamba lako.
Ama wakati wa kupiga dawa ng'ombe.
Habari hii yote inapatikana kwenye simu yako,
iShamba itakutumia habari unayoitaka wakati unayoitaka kwenye shamba lako.
na unaweza wapigia simu ili kuongea na mtaalam akusaidie na masuala ngumu,
Unachohitajika kufanya ni kutuma neno join kama ujumbe mfupi kwa 21606.
na utapigiwa simu kuelezewa zaidi. Sasa ona, kutakuwa na mtaalam pale mwisho wa simu yako atakujibu haya maswali. Ukituma ujumbe unapata majibu. Hiyo ni habari mzuri, sikudanganyi.
Tafurahi sana mimi. Tafurahi sana sana.
Utafurahi sana. Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp. Alafu pia waweza ukatuandikia ujumbe mfupi kwa 30606.